Mpendwao sana, tumekusanyika hapa mbele ya hadhara hii katika uwepo wa Mungu kuwaunganisha pamoja katika ndoa hii takatifu, mwanamume huyu na mwanamke huyu, jambo ambalo ni heshima kama ilivyoyakinishwa na Mtakatifu Paulo miongoni mwa watu wote. Basi jambo hili mtu yote asiliingilie bila ya kushauriwa, wala asiliingilie kwa uwepesi. Usilichukue kirahisi rahisi, bali kwa unyenyekevu, busara, kushauriwa kiasi na katika kicho cha Mungu. Kwenye hali hii takatifu, watu hao wawili hapa wanakuja sasa kuunganishwa. Kama yupo yeyote hapa ambaye anaweza kuonyesha sababu ya haki kwa nini wasiunganishwe kihalali katika ndoa hii takatifu, na waseme sasa. Je, kuna mtu yeyote ana sababu? Ama la, na wanyamaze milele. Baada ya nafasi hiyo, wanyamaze milele. Nitawaamuru na kuagiza nyote wawili. Kwenye hali hii takatifu, watu hawa wawili hapa wanakuja sasa. Nitawaamuru na kuwaagiza nyote wawili, yani wewe na huyu. Kwa maana hakika mtajibu siku ya hukumu, hapo siri za mioyo yote zitakapofunuliwa, kwamba kama yeyote wenu anajua kipingamizi chochote, kwa nini msiunganishwe kihalali pamoja katika ndoa hii takatifu? Mkiri jambo hilo sasa. Kwa hivyo kama hawa wawili walishawahi kufikia hapo, ndio inatakiwa wakiri, kwa sababu sisi hatujui, na ndio maana tunawasomea. Hata mimi nakaa pembeni. Kwa hiyo kama wakificha alafu nikafunga hii ndoa wakiwa wameficha, silaumiwi. Na kama uliwahi kufunga ndoa na huyo mwanamke ambaye ulikwisha kuishi naye na hukusema, unaenda kujibu. Mchungaji wala laumiwi, maana ulificha. Hapana.
Hapana.
Amen, ndoa takatifu jambo hilo sasa, ambao wamesema hapana. Lakini nikiamini kwamba mmeliingilia kwa makini jukumu hili zito mnalolikaribia sasa kulichukua, vivyo hivyo mmejiandaa kuliingia kwa unyenyekevu, uaminifu, busara na kicho cha Mungu. Nitawaleteni agano la ndoa yenu, mtalitangaza vivyo hivyo mnapounganisha mikono yenu ya kuume. Naomba sasa mshike mkono, si ndio eh? Ndugu Fredy Joseph Mazigo, je, utamchukua mwanamke huyu kuwa mkeo halali wa ndoa, kuishi pamoja naye katika hali hii takatifu ya ndoa? Unaahidi kumpenda, kumheshimu, kumtunza katika ugonjwa na afya, utajiri au maskini, na utawaacha wengine wote na kuambatana naye kadiri muishivyo ninyi nyote wawili?
Ndiyo, Mungu nisaidie.
Haleluya. Nakuja kwa dada. Dada Ruth Daniel Gori. Je, utamchukua mwanamume huyu kuwa mume halali wa ndoa, kuishi pamoja katika ndoa hii takatifu? Unaahidi kumpenda, kumheshimu, kumtunza katika ugonjwa na afya, utajiri na umaskini, na utawaacha wengine wote na kuambatana naye kadiri muishivyo ninyi nyote wawili?
Ndiyo, Bwana Yesu nisaidie.
Haleluya. Ziomba hizo pete juu. Fungua, toa kabisa. Yes. Chukua pete tu. Ziweke tu hapo. Toa na hiyo karatasi. Haya. Ziweke.
Naomba tuombe. Bwana Yesu, tunapotazama pete hizi tunakumbuka ule umilele ambao Baba hautakuwa na mwanzo wala mwisho. Tunajua tu kwamba kuna doa dogo ambalo Baba ilikuwa na sababu, lakini wewe umeahidi kuiunganisha tena, na huo ndio umilele ambao Baba umewapa watoto wako. Basi pete hizi mbili zikiwa hapa, ambao Baba nasi tunaziona kama duara isiyo na pa kuanzia, ikiwakilisha upendo mkuu alionayo, kwamba Bwana hakuna mahali ambapo Mungu ukiwajalia adui atapitia. Naomba Bwana wetu Yesu Kristo, pete hizi zikiwa juu ya Biblia hii katika maandiko matakatifu, na kama mtumishi wako ninaomba Baba katika jina la Yesu Kristo zitakaswe. Hatujui aliyetengeneza yeye alimaanisha nini, lakini Bwana sasa ziko juu ya Biblia kwa matumizi mengine ambao ni tofauti na yale yaliyowaziwa na mtengenezaji. Zitatumika kama ishara katika mikono ya wanao, ikiwakilisha upendo wao na ipate kuweka ulimwengu mbali kutoka kwao. Bwana Yesu, kwa damu yako ninaomba zitakaswe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Anaitwa Ruth. Ruth nani tena? Ruth. Dada Ruth Daniel Gori,
Dada Ruti Daniel Gori,
kwa pete hii
kwa pete hii
kama ishara ya agano langu kwako,
kama ishara ya agano langu kwako,
ninakuoa wewe, huku nasukuma, katika jina la Bwana Yesu Kristo.
ninakuoa wewe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Yeah. Basi mwanangu na wewe Fredy Joseph Mazigo,
Ndugu Fredy Joseph Mazigo,
kwa pete hii
kwa pete hii
kama ishara ya agano langu kwako,
kama ishara ya agano langu kwako, kama ishara
kama ishara ya agano langu kwako, ninakubali kuolewa nawe katika jina la Bwana Yesu Kristo.
ya agano langu kwako, ninakubali kuolewa nawe katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Naomba tuwaombe. Biblia hii ni shahidi, kama walivyokwisha kukiri mbele zako kwamba ndoa yao ni takatifu. Na wewe Mungu siku zote unavutiwa na nyumba ambao Baba utakaribishwa. Mikono yao iko juu ya Biblia kama kiapo chao. Bwana Yesu, wakiamini wameweka juu ya neno la Mungu ambao itakuwa msaada wa maisha yao siku zote. Baba, wakiamini kwamba wewe kupitia Biblia yako Bwana Yesu utawalinda usiku na mchana. Naomba Mungu mpenzi, utawafungulia madirisha ya mbinguni, utawafungulia milango ya rehema, utakuwa msaada kila wakati. Wanadamu ni wadhaifu, wanahitaji msaada wako. Nami ninawaombea Mungu kama mtumishi wako, uibariki nyumba hii ambao wanakwenda kuianza. Baba yetu hawajawahi kuishi maisha haya bado, na kwa hiyo wanakutegemea kama kiongozi. Mungu, naomba nyumba hii ikajawe na wageni wa kawaida na wasioonekana. Bwana Yesu mfalme, watasimama katika malango ya nyumba hii. Mungu, chochote kitakachokuwa kinyume, Baba naomba usimame, kwa kuwa Mungu wewe uliwaambia watoto wako, vita sio vyenu, vita ni vya Bwana. Naomba kwamba utawapigania na ifikie mahali hata adui akiri kwamba nyumba hiyo haiingiliki. Bwana amesimama katika malango yake. Wabariki Bwana Yesu, wape shauku ya mioyo yao. Uliahidi kubariki nyumba zetu, kutupa watoto. Nyumba hii naomba ibarikiwe, ipate watoto wa kiume na wa kike. Mungu, nyumba hii, kutokea katika nyumba hii kutokea watumishi wa Bwana Baba ambao wataliinua jina la Bwana, nao watatangaza jina la Yesu aliye hai. Ninawaombea Bwana wanapokwenda kuanza safari hii, anza pamoja nao, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi sasa mweke mkono wako wa kushoto. Simama hivi. Mkono wa kushoto, si ndio? Dada njoo upande huu. Si ndio? Mpaka hapa unaruhusiwa kufunua hiyo shela. Uone kama ni yule mwingine au. Funue shela sasa. Funue shela kabisa. Angusha kule nyuma. Usiwe na haraka, taratibu ili uwe na hakika ni yeye. Mambo yameisha. Basi ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja, hiyo ni kwa ajili ya hawa, hii ni kwa ajili ya hawa. Sasa mimi hapa. Maana sasa tayari. Sasa Adamu baada ya kufungiwa ilikuwaje? Alikamata. Sasa jamani, wawili hawa kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Mungu, ninawatangaza mbele yenu kama mke halali na mume halali katika jina la Yesu Kristo. Nayo Biblia inasema aliyowaunganisha Mungu mwanadamu, kwa hiyo wifi usiingilie. Wifi wewe usiingilie. Amina. Sasa la mwisho, la mwisho, la mwisho ambao ulikuwa unanyimwa siku zote kwa neno la Mungu, sasa leo Mungu anakuruhusu. Amen. Sisi tukiwa mashahidi kwamba umeruhusiwa na Mungu, mbusu. Mbusu mkeo, mkeo. Usimuagi, mbusu. Ndugu. Kwani sio kitu ambacho mwanamke unambusu, mimi na wewe ndio unanipa shaka. Dada, dada. Umaanishi kwenda? Chukua hiyo, weka kwenye bega la huyo. Weka kwenye bega lake. Alafu nitakwambia maana yake. Sasa ndugu Fredy, leo umekabidhiwa jukumu. Hiyo ilimaanisha huyo dada amesalimisha haki zake zote.
Amen. Yes. Praise God.
Kumbuka Fredy, mpaka wewe kumuona na ng'ara hivi, kuna mtu fulani alikuwa anamshughulikia, yamkini baba, mama, katika kumlisha, kumnunulia sabuni, mafuta. Sasa jukumu hizo zote amesalimisha mikononi mwako. Kama ataendelea kung'ara hivyo ni wewe, akififia ni wewe.
Mm-hmm.
Basi nami ninapenda kuwatangaza mbele yenu. Huyu alikuwa akiitwa Ruth Daniel Gori.
Tangu leo anachukua jina la mumewe, ataitwa Ruth Fred J Mazigo. Oh, amen. Hallelujah, amen. Imba hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Amen, amen. Hallelujah. Oh, imba hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Amen, amen. Hallelujah, amen. Amen. Hallelujah, amen. Oh, amen. Hallelujah, amen. Imba hallelujah. Oh. Amen. Imba hallelujah, amen. Ah. Oh, amen, amen. Ah. Amen, amen. Hallelujah. Oh, imba hallelujah. Amen. Hallelujah.